Serikali haitoi ushirikiano, na ukiangalia hapo nje sasa hivi barabarani kote watu wamezunguka eneo hili wanafanya nje ya soko biashara. Lakini tukienda kusema serikali ya mtaa, wanatuambia wao wameshashindwa kulifanyia kazi, kwamba hao watu wamekuwa na vichwa vigumu, hawawasikii. Tumeenda mpaka huko juu, kila tunapokwenda wanatuambia serikali ya mtaa ndio inaweza kufanya hiyo jukumu, lakini mpaka leo hakuna kinachoendelea. Sasa tuombe TAMISEMI, ofisi ya Rais, itusaidie hili jambo, isaidie wananchi na isaidie mwekezaji ili aweze kunufaika na yeye, kwa sababu ameweka hela nyingi hapa. Angalia hasara anaipata, kwa sababu hii yote inayosababisha mpaka ifikie hapa ni kwa sababu viongozi leo wamekuwa na ubinafsi. Ili soko lingekuwa lilishaendelea muda mrefu, lakini ukiangalia unaambiwa kwamba huyu Mpemba kwa nini hakujenga soko kwao? Kwa hiyo kinachotukwamisha mpaka leo, baadhi ya viongozi wameweka ule ukabila, wameweka ubinafsi wao, ndio maana soko hili haliendelei. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iweze kuingilia kati, iweze kusaidia wananchi na mwekezaji.
Kwa kweli tuna masikitiko makubwa, tunapata hasara kwa sababu eneo letu hili la Viwege kwa Mpemba tunalo soko ambalo Mpemba kaingia ubia na serikali na liko kihalali, liko kamili. Tuna vizimba zaidi ya 200, 400 na tuna frame karibuni 300. Leo hii hatuoni wafanyabiashara. Tunaiomba TAMISEMI na tunamuomba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan aelekee Viwege kwa Mpemba, atuangalie wananchi wa Viwege kwa Mpemba. Tunateseka, tunaathirika, hatuna maendeleo, uchumi kwetu umelala. Soko tunalo lakini hatuna msaada. Soko tunalo kubwa la kutosha, lakini wafanyabiashara wako nje pembezoni mwa soko wengi wengi sana, na kuna soko ambalo lipo kisoko mjinga ambacho hakina mwelekeo, hakina maslahi na serikali, hakiingizi chochote kwenye serikali, lakini hicho kinashikiliwa kupita maelezo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba TAMISEMI, tunamuomba na Mama Samia waelekee upande wa Viwege kwa Mpemba, watuangalie wananchi wa Viwege kwa Mpemba tunateseka. Soko letu linaanguka kila siku, tunaweka biashara zinakufa, vizimba vipo vya kutosha, frame zipo za kutosha, lakini kinachotuangusha ni ubinafsi. Serikali za mtaa hazina umoja na sisi, serikali ya kata haina ushirikiano na sisi, haitaki kutushirikiana kabisa, kutusaidia, yani mwelekeo tuonekane na sisi ni watu na soko lijae. Mpaka leo hii watu wako mabarabarani huko wanazagaa na biashara, lakini ndani tuna soko linaitwa soko la mwekezaji, kawekeza biashara zake nani, kawekeza mali yake, lakini hatuna msaada. Tunamuomba mama wanyonge, mama mtetezi atutetee Viwege. Viwege tuna soko kubwa zuri lenye mwelekeo na lenye uwezeshaji wa maana na wenye kuingiza kipato serikalini, lakini hatuna msaada.
Ili soko kama unavyoliona ndugu mwandishi, ni la siku nyingi. Mwekezaji kawekeza hapa, lakini ameshaingia ubia na serikali. Ila cha kushangaza tunachokiona hapa ni kwamba manispaa haimpi tena ushirikiano, pamoja kwamba wameingia ubia, lakini ushirikiano huonekani. Na changamoto kubwa ambayo inasumbua mpaka leo ili soko haliendelei ni uongozi wa serikali ya mtaa, wakiwemo baadhi ya uongozi wa kata ndio wanayechangia mpaka hili soko linakuwa liko hivi. Na upande mwingine tuseme kwamba tuipelekee lawama manispaa, kwa sababu manispaa imeingia mkataba, imeingia ubia na mwekezaji, lakini haiwezi kuja kusimamia au kutoa ushirikiano. Hatujawahi kuona hata siku moja kwamba kuna kiongozi wa manispaa akatoka huko kaja akatoa ushirikiano kwamba ili soko liendelee. Lakini vile vile huyu ni mwekezaji, anatakiwa apewe ushirikiano tofauti hata na manispaa. Lakini kote tulishatembea, tumeenda kwa mkuu wa wilaya kulalamikia, tumeenda kwa mkuu wa mkoa kulalamikia, na wametoa maagizo. Maagizo yale yafanyiwe kazi. Sasa tunaomba leo kama kuna viongozi wanatusikia, hasa wa TAMISEMI, tunaomba waingilie kati, kwa sababu huyu mwekezaji Anakula hasara kubwa.